Matumaini yangu po salama salimini, ndugu mtazamaji wa channel yetu ya MWK TV pote pale ambapo anzi kututizama. Ni ite mimi Roger Seko Rafael, nyuma ya kamera nakuwa na GBM. Kila wakati kabla kuanza na kuomba jaboni kuanza kwenye channel yetu ya MWK TV, ikiwa na kwenye platform ya YouTube, Instagram, Facebook na TikTok, unaandika MWK TV, unatupata vyema kila wakati na unakuwa unaweka comment yako fupi kuhusu kipindi hichi ambacho unazidi kukifuata. Na kuanza katika habari zetu za viwanjani leo tutakuzungumzia kuhusu michuano ya mfumo mpya mabingwa wa michuano ya UEFA Champions League huko Europa, ambapo imebadilishwa mifumo. Utajua ni mifumo gani ambayo imebadilishwa, na baada ya utakwenda kuzungumzia kuhusu mchezaji Christiano Ronaldo ambaye anafanya vizuri sana katika masuala ya kwenye mitandao. Ukiangalia kwenye YouTube amefanya vizuri sana kuliko Mr Beast ambaye alikuwa naye vizuri sana kwenye mitandao ya YouTube, ambayo ukiangalia msanii amevunja rekodi kabisa ya YouTube. Utajua mengi katika kipindi hichi, na vile vile tutakuzungumzia kuhusu wachezaji ambao wameitishwa na mkufunzi mpya wa mkufunzi huyu wa Leopard ya DR Congo Bwana Sebastien Desabre, ambaye ameitisha wachezaji wengi sana ambao watakwenda kucheza kwenye mechi ambayo inasubiriwa katika mwezi wa 9, ambapo timu ya Leopard ya DR Congo itakwenda kucheza na Ethiopia na itakwenda kucheza dhidi ya Guinea. Ukiangalia mechi hizo kweli zinakuwa siku kama ni mbili za kufuatana. Ukiangalia baada ya siku ngapi hivi unakwenda kupata mechi nyingine. Ile kabisa ni mfumo mpya ambao kabisa mkufunzi Desabre ameita wachezaji, lakini kwa wachezaji mmoja wapo ambao hawataonekana kama vile Silas Katompa Vupa hawataonekana, wengine wachezaji mmoja wapo ambao atakwenda kuambia katika kipindi cha Viwanjani leo. Endelea pamoja nasi pate kutizama mengi. Habari zingine ni kwamba tukienda na habari katika kipindi cha Viwanjani leo ni kwamba tukianza na mfumo mpya wa ligi ya mabingwa huko barani Ulaya kwenye michuano ya UEFA Champions League ni kwamba imefanyiwa mabadiliko makubwa katika msimu wa 2024 na 2025 na kutumia muundo mpya unaotokana na mfumo wa Uswisi. Yani hapana, kunakuwa mabadiliko makuu kabisa. Ukiangalia katika mifumo hizo ambazo zimebadilishwa katika michuano ya UEFA Champions League ni kwamba kunakuwa idadi inaongezeka ya matimu, timu zimeongezeka kwa sababu ukiangalia zamani kulikuwa idadi ya timu zilikuwa 32, lakini kwa sasa zimekuwa 36. Ni timu ambazo zimekuwa kabisa zimeongezwa. Na vile vile hatua ya pili ni kwamba hatua ya ligi moja badala ya hatua ya makundi ya jadi, yani wakati wanafanya michujo kutakuwa na ligi moja ambapo kila timu itacheza mechi 8 dhidi ya wapinzani 8 tofauti, yani 4 nyumbani kwao na 4 ugenini. Ukiangalia ligi hii pekee ambayo bado inaitwa pool moja, na vile vile itachezwa kutoka katika mwezi wa Septemba hadi mwisho wa Januari. Sio timu zote zitacheza dhidi ya timu nyingine, ambayo ni mabadiliko makubwa kutoka kwa muundo wa zamani ambapo kila timu itacheza dhidi ya timu zingine tatu kutoka makundi moja katika mechi ya miguu miwili. Na vile vile ukiangalia katika mechi hizo ni kwamba mfumo wa tatu ni kwamba kufuzu kwa hatua za muondowano, yani eliminatoire, ni kwamba timu 8 bora katika ligi moja zitafuzu kutokukamilika hatua ya 16 bora. Timu zinaorodheshwa na vile vile katika nafasi ya 9 na 24 zitachuana katika mchujo wa kwenda na kurudi ili kubaini timu nyingine 8 zitakazoingia hatua ya mchujo. Na vile vile tuangalia timu za mwisho kwenye ligi moja zitatolewa bila shaka ya kurudiwa katika ligi ya Ulaya. Hizi ndizo timu kutoka nafasi ya 25 hadi 36. Ni mbaya sana ikiwa klabu moja inapenda ligi ya Europa hata hivyo. Na vile vile kuangalia jumla ya mechi ambazo zitakuwa zikichezwa vile vile katika miundombinu ambayo imebadilishwa vile vile, ni kwamba muundo mpya wa utaongezeka jumla ya idadi ya mechi katika shindano kubwa ya 125 hadi 189, na mechi nyingi za dau la juu kwa timu hata katika hatua ya ligi ya tano. Vile vile ukiangalia ufikiaji wa moja kwa moja katika vilabu ambavyo vinakuwa vikicheza katika mechi ya huko Europa. Na vile vile ukiangalia kuhusu hayo ambayo inakuwa ikiendelea, muundo huo unalenga kufanya vile vile shindano ili liwe la ushindani kabisa na zaidi, ukiwa katika mechi nyingi za kiwango cha juu katika muda wowote wa mashindano, huku ukiongeza mapato kwa vilabu shirika ambazo zinakuwa katika michuano hiyo ya UEFA. Na vile vile baada ya kuzungumzia, ndugu mtazamaji wa channel cha MWK TV katika vipindi vya Viwanjani leo, ni kwamba tukiendelea na habari za soka, tukijielekeza huko Saudi Arabia ambapo ukiangalia mashabiki wa mchezaji Sadio Mane wamemwelekeza Christiano Ronaldo, Mreno Ronaldo anasubiri tu mpira mbele ya goli kusukuma ndani. Ukiangalia hayo kabisa ni mashabiki wa Sadio Mane wamemwelekeza Christiano Ronaldo kuambia kwamba yeye anasubiri tu mpira auelekeze ndani ya goli.
Na baada tu ya bao la 4 alilolifungwa katika timu yake ya Al-Nassr dhidi ya Al Hilal, ambayo ukiangalia Cristiano Ronaldo alitoa ishara zisizofaa zinazomfanya mtu afikirie kuwa alikuwa akimzungumzia kwa njia isiyo ya moja kwa moja Sadio Mane ambaye amekuwa tu kivuli chake kwa takriban miaka 2. Na vile vile ishara ambazo hazikuwa za ladha ya mashabiki ya mtoto wa Bambani ambaye anaamini kuwa Ronaldo ndiye mhusika mkuu wa matatizo ya kusema kwamba timu ya Al-Nassr itapigwa ni Cristiano Ronaldo, kwa sababu ukiangalia hajitumi kama vile zamani, na wakati ukiangalia miaka inarepa kweli kwa mchezaji ambaye anaitwa Cristiano Ronaldo. Ukiangalia habari kutoka kwa wale ambao wanakuwa ni watafiti katika swala la mechi ni kwamba kuna kwa bwana anaitwa Pierre Adopo ambaye amesema ni bahati mbaya, lakini Moreno achezi vizuri kuliko Mane. Mane anacheza akiwa na 10 na anachoka badala ya Ronaldo wa Ureno ambaye anasubiri tu mpira mbele ya goli ili kusukuma ndani. Kufunga mabao yasiyo ya lazima chini dhidi ya timu ndogo haimaanishi kuwa umefanikiwa. Ni kujinyenyekeza tu. Kucheza miaka 5 mfululizo bila kombe moja lazima kumpa changamoto badala ya kumchukulia washirika wake wote kuwa ni wahuni. Ni habari ambazo zimezungumziwa na wale ambao wanakuwa tafiti katika habari za soka. Na vile vile kuna kwa mwingine ambaye anaitwa Bwana Charles Duran Jato amesema tatizo la Al-Nassr ni Ronaldo kwa sababu ajiamini na anasubiri tu apewe mpira ili afunge. Anapoteza mpira wa kutosha na arudi nyuma kusaidia wengine katika habari za soka. Kweli unaonaje katika habari hiyo ambayo kweli Cristiano Ronaldo anakuwa afanyi vizuri katika michuano hii? Na vile vile ukiangalia katika msimu huu unazidi kuwa mgumu sana kwa Al-Nassr na ni aibu sana. Cristiano Ronaldo anafanya kazi yake uwanjani, anafungua angalau mabao 40 katika mashindano yote, lakini wachezaji wenzake wanapaswa kuongeza kasi. Je, Cristiano Ronaldo ni sawa kumchukulia Sadio Mane? Wengi waliamini kuwa alikuwa kinyume na Sadio Mane. Nilipomuomba huyu, nilipoona kwamba huyu ametaka kustaafu huyu mchezaji Cristiano Ronaldo, ukiangalia kweli anao katika sura ya kuonyesha kwamba anatafuta kwenda kustaafu katika mechi ambayo anakuwa akicheza kweli, na miaka inakuwa ikirepa kwa mchezaji huyu Cristiano Ronaldo. Kweli miaka inaenda, lakini anajitahidi kweli kujaza mabao ambayo yanakuwa yako mengi, na hiyo kweli inakuwa ni tatizo kubwa sana kwa wachezaji ambao wanakuwa wakijituma. Ukiangalia hata ule mchezaji wa zamani wa FC Barcelona wa kina Iniesta ambaye kwa sasa anacheza kwa Saudi Arabia, anajaza magoli lakini amekuwa na miaka zaidi ya 40 huko Saudi Arabia, lakini anachezea tu kwa sababu ya kutafuta pesa tu. Kuhusu habari hayo, baada ya kuzungumzia kuhusu Cristiano Ronaldo, tujielekeze huko Uhispania ambapo ukiangalia baada ya timu ya Real Madrid kumsajili mchezaji ambaye ni kiungo mpya kabisa Endrick ambaye anacheza huko Real Madrid, ni kwamba make mchezaji Endrick ana wasiwasi kuhusu mtoto wake huyo mwanaume bwana Endrick. Ni kisa gani? Na vile vile Cynthia Sausa mama yake na mchezaji huyo ambaye anaitwa Endrick Madrid, Endrick Ampengi Gabriel ni mwenye umri wa miaka 21. Ni kwamba mchumba wa mtoto huyu wake mdogo sana huyu mwenye umri wa miaka 17 Endrick, mama huyu alisema kwamba nilimlea na kumsomesha mwanangu ili awe na uume na vile vile maisha ya kawaida, kwamba anafurahi maisha yake ya ujana kwa kama mchezaji wa mpira wa miguu bila mafanikio mafadhaiko na bila shinikizo ya kiemko. Kila kitu kilikwenda haraka. Mwanangu huyo chini ya shinikizo la kuolewa tayari ameshachumbiwa, nadhani yeye ni mdogo sana kuolewa, hasa kwa mwanamke ambaye ni mkubwa kuliko yeye. Anahitaji kuzingatia kazi yake. Alitangaza hivyo mama yake na mchezaji huyo Endrick katika gazeti la Spain. Amesema kwamba mtoto wake ni mdogo sana, amechumbiwa na mwanamke ambaye amemshinda miaka, lakini kijana ametaka kuolewa, ametaka kuolewa ni kama kuolewa tu, ameoa kama vile kuolewa, kwa sababu mwanamke anamshinda umri wa miaka, lakini kwa sababu ya umaarufu wake imekuwa hivyo kabisa. Na vile vile ukiangalia baada ya kuzungumzia hayo, twende kabisa katika hali ya kuzungumzia kuhusu habari zingine ambazo zinakuwa zikiendelea, tukirudia huku nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukiangalia mpigaji ngumi, tukiangalia katika habari za viwanjani, tuzungumzia hata vile vile ngumi, ni kwamba mpigaji wa ngumi ambaye anaitwa huyu ambaye anaitwa Martin Bakole kwa sasa anapangilia mpigano wake mpya ambaye atapigana na mpigaji ngumi ambaye anaitwa Zhilei Zhang, ambaye ukiangalia huyo anakuwa na matrofeo makubwa sana katika nchi ya China. Huyo Zhilei Zhang ni mpigaji kabisa ngumi mwingine vizuri sana na mpambano huu unasubiriwa na wengi sana mashabiki wa kuangalia, je, Martin Bakole ataweza kumpambana na huyo Mchina ambaye kweli naye anafanya vizuri katika nchi yake? Ni swala kusubiri kuangalia jinsi itakavyoendelea.
Kuhusu habari za Linafoot huku nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba habari zilizopo ni kwamba kunakuwa kutokuwepo kwa pesa ambayo itafanya michuano hiyo ya Linafoot ipate kuchezeka. Kisa ni nini haswa? Ukiangalia katika mechi zilizopita kwamba kulikuwa kunaonekana kwamba kuna upungufu sehemu ya viongozi ambao wanakuwa wakiongoza shirikisho la mpira nchini Kongo Linafoot, ambao ukiangalia hiyo inakuwa ni tatizo mojawapo la kuonesha kwamba ukiangalia katika Linafoot edition ambayo inakuwa ikisubiriwa ya mwaka 2024 2025 kwamba pesa ambazo zinasubiriwa ni 4 milliards 332 millions 775 dollars, ni franga ambazo zinasubiriwa ili michuano ipate kuanza, lakini mpaka kwa sasa kalenda bado haijatolewa. Inakuwa ni swala la kusubiri, je, kalenda itatoka ama itatoka? Ni swala ambalo kweli wengi wanasubiria ili waangalie jinsi itakavyoendelea. Na baada ya kuzungumzia hayo ni kwamba vile vile kuhusu mechi za Linafoot kuna kuwa partenaire mpya ambaye sponsor mpya ambaye amechukua mechi ya Linafoot nchini Kongo. Ni kwamba sponsor huyo mpya amesema kwamba atatoa kalenda yake na ametoa ma condition, yani ile masheria nyipya katika michuano hiyo ya Linafoot ambayo itakwenda kuchezeka. Ni kwamba kila mchezaji yote yule ambaye atakuwa akicheza ama kila timu ambayo itakuwa ikicheza katika itakuwa ikishiriki katika michuano hiyo ya Linafoot inatakiwa iwe na site web. Yani unakuwa ukijua timu fulani V Club unaitafutia katika site web yake, TP Mazembe unaitafutia katika site web yake ipate kujua una kufahamu vizuri timu. Na vile vile amesema kiwango fulani ambacho timu inatakiwa iwe nayo ili ipate kushiriki katika michuano hiyo. Ni swala kweli ambalo ni kuona kweli ni maendeleo, kwa sababu ukiangalia hata Ulaya kila timu zinakuwa zina site web zao za kujua timu inaendelea aje, kama vile Manchester City, Real Madrid wanakuwa na site web zao za kuangalia jinsi timu inavyoendelea. Na vile vile ni swala ambalo kweli maendeleo mapya katika timu katika michuano ya Kongo ambayo kweli hivi punde michuano itakwenda kuanza za Linafoot. Tunasubiri sana kwa wengi sana, kwa sababu ukiangalia zimekawia, kwa sababu ukiangalia ligi zingine zimeanza huko Ulaya lakini bado nchini Kongo hazijaanza. Ni swala ambalo tunakuwa tukisubiri kuangalia jinsi mechi itakavyoendelea. Na baada ya hayo, katika habari zingine ambazo zinakuwa zikiendelea ni kwamba goalkeeper huko Hispania, ni kwamba goalkeeper David De Gea ameanza majukumu yake ndani ya timu yake ya Fiorentina huko Italia. Ni kwamba siku ya hiyo juzi hapo aliruhusu mabao matatu dhidi ya Puskas Akademiki kwenye mechi ya hatua ya awali ya UEFA Conference League. Ukiangalia De Gea ameingiza goli matatu, ameencaisser 3 B katika mechi ambayo anakuwa akianza katika mechi ya UEFA Conference League ambayo inakuwa ikisubiriwa na wengi sana. Ni swala ambalo kweli wengi wanasubiria kuangalia jinsi itakavyoendelea. Kuhusu habari zingine kuhusu tu wachezaji ambao wakiendelea katika habari za viwanjani leo ni kwamba Simon Banza katika msimu wa bure huko Sporting Braga, ni kwamba kwa sababu za kinidhamu amekosa nidhamu mchezaji Simon Banza, mchezaji mkongomani ambaye anachezea huko Portugal ambaye anacheza katika Sporting Braga, ni kwamba kwa sababu za kinidhamu mchezaji wa kimataifa wa Kongo nchini DRC Simon Banza aliondolewa kwenye kikosi cha kwanza cha Sporting Braga. Kuanzia sasa kuendelea, Banza atalazimika kufanya mazoezi na timu ya kundi B ya timu ya Sporting Braga. Kulingana na vyanzo fulani, Simon Banza angependa kuondoka Braga kwa tukio jipya, lakini ofa kutoka kwa klabu zilizopokelewa hazirizishi Rais Antonio Salvador. Ukiangalia wale ambao walitoa kiwango cha pesa kuhusu mchezaji huyu mkongomani huyu ambaye anaitwa Simon Banza, ilikuwa irizishi sana kwa kiongozi ama president wa timu ya Sporting Braga ambaye anaitwa Antonio Salvador, ambaye alikuwa akisubiria kwamba pesa zitatoka nyingi sana kuhusu timu hii ambayo itakwenda kumpata mchezaji huyu ambaye anaitwa Simon Banza. Na kuhusu hayo, baada ya kuzungumzia, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Mwana Weka TV, ni kwamba kuhusu habari zingine ambazo zilikuwa zikiendelea ni kwamba mwamuzi mkongwe wa nchi ya DRC Jean-Jacques Ndala ndiye atakayechezesha mchezo wa marudio ya hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Champions League ya barani Afrika, mechi ambayo itakuwa kutanana dhidi ya Al Merrikh ya Sudan na wa Libya wa Al-Nassr Jumamosi ambayo itakuwa tariki 24 ya mwezi huu. Ukiangalia kabisa kweli mwamuzi huyu mkongomani anafanya vizuri sana Jean-Jacques Ndala. Na vile vile kuhusu hayo, timu ya Real Madrid inasubiria mechi yake, na ukiangalia katika hali ya kujiandaa kuhusu michuano za ligi za huko Europa, huko Champions, huko La Liga, huko Hispania, ni kwamba wachezaji wa Real Madrid walifanya mitihani ya kupumua wakiwa mazoezini. Hayo ni kwa kutumia barakoa za kisasa zinazovaliwa wakati wa msururu wa mbio za kasi ya juu.
Ukiangalia vile vile katika yale ambayo wakiendelea, wanavaa barakoa ambayo inafunga kabisa pumzi ili waangalie kwamba je, mchezaji atakimbia katika kasi ya juu. Lengo la mkufunzi maarufu wa mazoezi ya viungo ya Real Madrid Antonio Pintus ni kusoma oksijeni inayofikia kwenye mapafu na kaboni dioksidi ambayo hutolewa nje ya kila mchezaji ili kuandaa vyema viumbe vya kila mchezaji, viungo vya kila mchezaji kwa ajili ya msimu huu ambao unakwenda kuanza wa La Liga. Mara baada ya kuchambulia matokeo kufanya iliwezekana kuweka malengo ya mafunzo ya kila mchezaji kwa wiki zijazo. Ni kwamba fanya kila mchezaji ambaye atakuwa akifanya mazoezi katika timu ya Real Madrid anatokea avae hiyo barakoa ili waone kwamba je, ana mfumo gani wa pumzi ambao anaweza kutumia katika mechi ambayo atakuwa akicheza. Ni si bahati mbaya kwamba Real Madrid imekuwa ikifanya vyema kwa miaka mingi. Hicho ndicho kiwango cha juu sana. Ukiangalia katika mazoezi hiyo, lazima timu ifanye vizuri kwa sababu mazoezi yanakuwa yako mazuri. Na vile vile kuhusu hayo, baada ya kuzungumzia, turudie tena nchini DRC ni kwamba mechi ya timu ya DRC itasubiriwa ni tarehe, yani wachezaji wa Kongomani wanasubiriwa kufika mji mkuu wa Kinshasa. Itakuwa ni tarehe 2 mwezi wa 9, le 2 Septembre mwaka huu 2024, ili kujiandaa katika mechi hiyo. Ni kwamba tarehe 6 mwezi wa 9 wa kenda ni kwamba timu ya Leopard ya DRC itakwenda kucheza dhidi ya Guinea, itakuwa ni kwenye majira ya saa 11 dakika 30. Na vile vile tarehe 8 le 8 Septembre itakuwa watajielekeza huko Ethiopia ambapo timu ya Leopard ya DRC itakwenda kucheza mechi yake katika mechi hizo ambazo zinakuwa zikisubiriwa, itakuwa ni majira ya saa 2 za usiku. Ni swala ambalo wengi sana wanakuwa wakisubiria kuangalia timu ya Leopard, je, itafanya vizuri katika mechi ambazo zinakuwa zikisubiriwa. Na vile vile kuhusu wale ambao wanakuwa ni usajili, kwamba mchezaji mkongomani ambaye anaitwa Meschack Elia ni kwamba alikuwa anasubiriwa sana kwa sasa na klabu ya huko Urusi ambayo inaitwa Krasnodar ambayo imeweka kiwango kikubwa sana cha pesa kwa mchezaji mkongomani ambaye anaitwa Meschack Elia. Imeweka 8 millions d'euros kuhusu mchezaji huyo, 8 millions d'euros kuhusu mchezaji wa Meschack Elia apate kuja katika timu hiyo, lakini bado anaweza akapoteza nafasi yake ya kuwa kama titulaire katika timu hiyo yake Young Boys ya huko Uswisi. Ni swala ambalo kweli wengi wanasubiria kuangalia jinsi itakavyoendelea. Na vile vile kuhusu usajili kwamba huko Uhispania ni kwamba Mario Martin mchezaji wa timu ya Real Madrid amejielekeza katika timu ya Real Valladolid ambapo atakwenda kucheza katika kandarasi yake mpaka mwaka 2025. Ni swala ambalo wengi walikuwa wakisubiriwa. Na vile vile yale ambayo alikuwa akiendelea katika mitandao za kijamii ni kwamba mchezaji ambaye kucheza zamani katika timu ya FC Barcelona, raia wa Cameroon Samuel Eto'o, ambaye kweli alifanya vizuri katika habari za soka, ni kwamba amempa mtoto wake ambaye anakuwa huko Hispania nyumba ambayo inakuwa thamani ya 45 millions d'euros kwa mtoto wake ambaye anakuwa katika huko Hispania. Amepatia mtoto wake ambaye anaitwa Etienne Eto'o. Etienne Eto'o amempatia huyo mtoto wake ambaye anapatikana kwa sasa huko Barcelona huko Hispania. Amepatia nyumba ambayo inakuwa thamani ya 45 millions d'euros kwa mtoto wake huyo. Na vile vile baada tu ya timu ya FC Barcelona kumfukuza kwa mbali sana mchezaji ambaye alikuwa akicheza timu ya Man City akakuja kwa mkopo katika timu ya FC Barcelona ambaye anaitwa Ilkay Gundogan, na vile vile wamemtosha vile vile mchezaji ambaye anaitwa Vitor Roque na Mikayil Faye. Ni kwamba timu ya FC Barcelona wamefanya vizuri sana vile vile kumleta mchezaji ambaye anaitwa Dani Olmo Mhispania, ambaye kabisa ameletwa katika pesa ambayo ni 20 millions d'euros ambaye atakuwa anapewa katika kila msimu mchezaji huyo Dani Olmo. Na vile vile kuhusu yale ambayo anakuwa akiendelea ni kwamba mchezaji ambaye alikuwa anacheza katika timu ya Olympique de Marseille Chancel Mbemba apigwa kipesa baada ya kugombana na meneja wake. Ni kutolewa wakati wa dirisha la usajili la majira la kiangazi ni kwamba Chancel Mbemba aliwekwa vikwazo vya kunyimwa mshahara baada ya kugombana kwa maneno na meneja wake wa Olympique de Marseille. Hii inapaswa kutuliza mambo katika Chancel Mbemba na timu yake ya Olympique de Marseille. Akiwa ameachwa nje na kundi la Roberto De Zerbi ni kwamba na kusukumwa nje msimu huu wa joto, beki huyo wa Congo DRC alipigwa faini kwa klabu ya Marseille Jumanne hii. Kwa mujibu wa gazeti la La Provence, safu ya ulinzi ilipata makato ya mshahara wake baada ya tukio ya meneja wa klabu hiyo. Ni kwamba matokeo ya kifedha ambayo yanafuatiliwa ni kutimuliwa kwa Chancel Mbemba Agosti 6 mwaka huu. Katika tukio lililofuata likitokea wakati wa mafunzo ya timu ya kwanza Olympique de Marseille Alikumshaki kwamba walikuwa wakimtosha kama pembeni naibu huyo na wakumwonyesha kwamba mchezaji Chancel Mbemba hana nafasi katika timu hiyo ya timu ya Olympique de Marseille. Ukiangalia ni swala ambalo kweli linakuwa tatizo kubwa sana kwa mchezaji huyu Chancel Mbemba, na ukiangalia kweli alikuwa anafanya vizuri sana kwa sababu ukiangalia katika site officielle ya timu ya Olympique de Marseille mashabiki wengi mafans wamejitosha sana kwenye wamedesabonner katika kaunti hiyo ya Olympique de Marseille, kwa sababu ukiangalia mechi yao ya kwanza ambayo walicheza walipigwa bao 1-0 na kulikuwa absence ya Chancel Mbemba. Ukiangalia Chancel Mbemba ni defenseur ambaye anakuwa akijaza vizuri sana. Lakini huyo Robert De Zerbi ni kwamba ni raia wa Morocco ambaye ukiangalia alikuwa vice kocha wa timu ya Morocco wakati michuano ya Coupe d'Afrique des Nations kana ambayo ilichezeka kwa Ivory Coast. Ni kwamba ile ile kisa na ile ile bifu ambayo walikuwa wako nayo mjua ameleta kule kusema kwamba huyu kijana alinikosea adabu kule barani Afrika, lazima huko nako tuangalie jinsi ya kumkomoa. Na ndio vile ukiangalia kweli inakuwa sio habari nzuri sana ya kurisha kuhusu mchezaji Chancel Mbemba ambaye inakuwa raia wa Kongo. Habari zingine ambazo zinakuwa zikizagaa katika mitandao ya kijamii ni kwamba mtu wa kwanza ambaye anakuwa akieneza pesa nyingi sana katika mitandao ya YouTube anaitwa Mr Beast ambaye ni raia huko Marekani, ambaye alifanya rekodi ya kueneza 10 millions d'abonnés mnamo siku 132. 132 jours akaeneza 10 millions d'abonnés. Huyu bwana mkubwa ambaye anaitwa bwana Mr Beast ambaye kweli ni kijana mdogo kweli ameeneza pesa nyingi sana. Lakini rekodi hii imevunjwa hapo Jumajuzi hapo na mchezaji wa Al-Nassr ambaye anaitwa Cristiano Ronaldo. Ukiangalia viongozi wa YouTube walikuwa wakisema kwamba Cristiano Ronaldo huenda hawatampatia nafasi ya kufungua akaunti ya huko Marekani kwa sababu hawezi wakapata pesa za kumlipa kwa sababu anakuwa na mashabiki wengi sana. Lakini mchezaji huyu wa Al-Nassr bwana Cristiano Ronaldo raia wa Portugal ni kwamba wa Ureno ameeneza 10 millions de vues mnamo masaa 12, 12 ameeneza 12 millions d'abonnés. Ni swala ambalo limeshangaza viongozi sana wa YouTube na kusema kwamba ni swala ambalo kweli la kushangaza kabisa. Ni swala kweli ambalo linakuwa ikisubiria. Ni kwamba baada ya kuzungumzia hayo tumejielekeza huko Manchester City ambako ni huko Premier League huko Uingereza. Ni kwamba Ilkay Gundogan amerudia katika timu yake Man City ambaye amejiandaa kabisa, ameanza mazoezi hapa hapa tu baada kutoka tu Hispania na ameingia katika mazoezi na wenzake wachezaji ambao ni wakina Kevin De Bruyne na wakina Erling Haaland huko katika timu ya Manchester City huko City Z. Ni swala ambalo kweli huko Gundogan alikuwa akicheza vizuri Man City, lakini Barcelona alikuwa kama vile hakucheza vizuri kama ilikuwa takiwa kuchezwa. Na vile vile rekodi nyingine ambayo iliyopo ni kwamba mchezaji Rodrigo wa timu ya Real Madrid kwa sasa ameeneza goli 700, 700 B ameeneza hayo akiwa chini ya uongozi wa kocha mkufunzi ambaye anakuwa ni Carlo Ancelotti wa timu ya FC wa timu ya Real Madrid. Naam, ndugu mtazamaji wa channel ya Mwana Weka TV, umesikia mengi kuhusu habari ambayo tumekuletea kwenye kipindi cha Viwanjani leo, ambapo tumekuzungumzia mengi sana, na vile vile natumaini katika wiki ijayo tutazungumza kuhusu wachezaji wa Kongomani ambayo ni listi kubwa sana ambayo imetolewa na mkufunzi Sebastien Desabre. Ukiangalia hapo kuna wachezaji ambao wametokea kwa Ufaransa ambao walikuwa wakisubiriwa. Mimi nite Roger Seko Rafael, nyuma kamera alikuwa na GBM. Kila wakati nakuomba usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV kwenye platform ya YouTube, TikTok, Instagram na Facebook. Unaandika Mwana Weka TV unatupata vyema sana. Asante kwa muda wako.